Mapokezi ya msanii kwenye sehemu husika imekuwa ni kiashiria cha wazi kwamba msanii fulani anakubalika. Last time tulikuwa tukiona wasanii kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania pale ambapo walikuwa wakibeba tuzo zao kutokea nje ya nchi. Nazungumzia tuzo kama MTV, Sound City na BET, wamekuwa wakikaribishwa kuanzia airport mpaka zile sehemu ambazo wamekuwa wakienda, na hii inaashiria kwamba kuna upendo wa dhati ambao unahusika kati ya shabiki pamoja na huyo msanii ambaye anaenda kupokelewa. As we all know, mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara Tanzania, namzungumzia CEO la klabu ya Konde Music Worldwide. Siku ya leo ambayo ni tarehe 1 Oktoba 2021, mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo anaenda kuwaparaa wakazi wa USA, nazungumzia katika jiji la NEW YORK, na hii itakuwa ni kwenye ukumbi wa Coney Island Amphitheater ambao unapatikana kule Brooklyn, NEW YORK, na tiketi tayari zimeshaanza kuuzwa toka muda katika website ambayo inafahamika kama Eventbrite, lakini pia hata kwenye website ya Ticketmaster zimekuwa zikipatikana tiketi za kuweza kuingia katika tamasha hili la One Africa Music Fest ambalo linawaunganisha wasanii wengi kutoka Afrika, lakini wanakuwa wanakutana na mashabiki zao ambao wanatokea nje ya nchi. Sasa kuna taarifa moja ya mapokezi ya mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar ambayo tutakusogeza nayo mwishoni mwa video hii. Usisahau kudropshia maoni yako kwenye comment section, kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya media na zile infotainment zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Media. Sisi tumekuwa tukiondoka zile infotainment zote kale from January to December, from Monday to Sunday, na tumekuwa tukikupa kile kitu ambacho umekuwa unastahili kukipata. Sasa kikubwa ambacho tunategemea kwamba maoni yako utaweza kuyaweka hapa chini kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. E bana, sasa kikubwa kabla sijaweza kwenda mbali, mimi napendaga kutoa shout out kwa wanetu ambao wamekuwa wakidropisha comments zao kwenye comment section, na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ufuatao wameweza kucomment wakiwa wa mwisho mwisho. Mtu mzima Queen Show, lakini mtu mzima Shamela Saif, mtu mzima Daush Omi ni watu ambao wameweka comments zao kwenye comment section, lakini Motham Yahaya, lakini Lukia Hidi Yahaya pia ni mmoja kati ambao wameweza kucomment. Lakini kuna mtu anafahamika kama RS Do Auto Workshop, ni watu ambao wameweza kuweka comments zao kwa comment section. Kuna mtu anafahamika kama 24 Media pia. Kwa hiyo unaweza ukaniwekea comment yako kwenye comment section, lakini Petro Mlutu, Bia Mungu Nene, Mtima Charles, ukiniwekea comment yako kwenye comment section, na maana baadaye hivi nakuja kupita na comment yako kwenye next video. Mtaz TV ni mmoja kati ya ambao wameweka comment zao, Adinani Salum, lakini bila kumsahau mtu mzima Santi Piele pia ni mmoja kati ya ambao wameweza kuweka comment zao, Sofia Mansur, Leo Beni Baraka Kahindi, Mishindegua, lakini pia Halma Malongo, bila kumsahau 24 Media ni watu ambao wamedropisha comment zao kwenye comment section. Sasa kikubwa ambacho inabidi nikusanue nacho, unaambiwa kwamba mapokezi ya mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar ambaye ameingia NEW YORK siku ya tarehe 19, tarehe 29 I mean, September 2021, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba One Africa Music Festival tayari wenyewe wameshakujulisha kwamba mtu mzima Harmonize ameingia NEW YORK siku ya tarehe 29 kutokana kwamba this time around alianza na tamasha ambayo linafahamika kama opening party ambayo alifanya yeye pamoja na kina Tiwa Savage, na wenyewe waliweza kuthibitisha kupitia katika ukurasa wao wa Instagram kwa kuandika "We turning up the entire weekend starting with the official welcome party Saturday night." Kwa hiyo imeanza Saturday usiku hii party na kuamkia leo. Kwa hiyo alifanya Olamide, Mr Flavour, Harmonize, Wood, lakini mtu mzima Tiwa Savage na wasanii tofauti tofauti ambao wanafanya poa ndani ya mipaka ya Afrika. Unaambiwa mapokezi ya mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar yalikuwa ni mapokezi fulani hivi ya kukata na shoka, ambapo kila mtu aliweza kumpokea kwa mikono miwili. Hasa nategemea kwamba una maoni yako katika hili, maoni yako utayadropisha kwenye comment section, lakini kikubwa ambacho tunakisubiri, tunasubiri mapokezi ya mtu mzima Harmonize katika tamasha la One Africa Music Fest. Tunakumbuka kwamba itakuwa ni platform nzuri ya mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahari kuweza kutangaza mziki wake, lakini pia si tu kutangaza mziki wake, lakini pia hata kupata connection tofauti tofauti kutoka kwa wasanii wenzake. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize Monenga Jeshi Tembo ambaye pia ni hitmaker wa ngoma ya Teacher, ngoma yake imemaliza mwezi mmoja katika mtandao wa YouTube. Ngoma ya Teacher ina viewers zaidi ya milioni 7 na milioni 4 laki 7, huku ikiwa imepata likes zaidi ya 65,000. Imekaa namba 11 on trending kwenye YouTube ya trending tab, lakini dislike zaidi ya 4200 zimeweza kudondoka kupitia katika ngoma hii. Lakini pia imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2 na laki 8, huku comment zaidi ya 9600 zikiwa zimedondoka kupitia katika YouTube channel ya mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar the way from Mtwara, Tanzania. Lakini tunafahamu kabisa ngoma ya bosi wake wa zamani, namzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ngoma yake ya mwisho ambayo aliachia inafahamika kama Naanzaje. Naanzaje imekaa namba 2 on trending for music hapa nchini Tanzania, huku ikiwa imemaliza wiki tatu katika mtandao huo, lakini viewers zaidi ya laki saba na milioni 7 na laki 9 zimedondoka pia. Likes zaidi ya 150,000 zimehusika katika ngoma hiyo. Dislike 700 zimeweza kudondoshwa, lakini imepanda kwenye YouTube channel mtu mzima Diamond Platnumz ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 5 laki 7, huku comments zaidi ya 18,000 zikiwa zimedropishwa kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Kwa hiyo ushindani ni mkubwa this time around. Nani anaweza kuwa king wa game la muziki wa Bongo Flava kati ya mtu mzima Harmonize, Alikiba, Alikiba Folila, Ali Saleh Kiba pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale? Kutokana kwamba kila mtu ana mashabiki wao, kila mtu anategemea kila kitu chao. So let us wait and see, tuone kwenye game, kutokana kwamba wote ni vijana ambao wanapambania, kila mtu ana lebo yake. Let us wait and see, tuone kitu ambacho kita happen, lakini nategemea kwamba na maoni yako utaweza kunidropishia maoni yako kwa comment section. Like, share pamoja na kusubscribe, utakuwa mmoja kati ya watu ambao wameweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu yameandikwa subscribe, utabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa color zinaita kwamba kama tushajiunga na sisi na zile mfuatano zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Shout out kwa nini kutokea 254 Kenya, tumekuwa tukiona the way ambavyo mnakuwa mna show love kwenye comment section, bila kuwasahau wanetu kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255, mmekuwa mkishow love ya kutosha pia. Bila kuwasahau wanetu kutokea nje ya Afrika, tumekuwa tukiona wanetu kutokea USA ambao pia ni wazao hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. The way ambavyo mnatuelewa na mnaelewa kile kitu ambacho tunakifanya, na sisi inatufanya tuendelee kujifeel more energetic na kuendelea kukuletea kile kitu ambacho umekuwa ukistahili kukileta au umestahili kukipata, I mean. So, kwa hiyo mimi nategemea maoni yako, utaweza kunidropishia maoni yako kwa comment section, lakini kulike, share pamoja na kusubscribe utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Eh bana, tunategemea kuna vitu vingi ambavyo vitaweza kuhappen this time around, lakini nategemea pia utaweza kuniwekea maoni yako, na kikubwa pia sisi tumekuwa tukiandaa kwa information zote kama ambazo for from January to December, from Monday to Sunday na vitu vingine kaa hizo. Kwa hiyo nategemea maoni yako, usisahau kunidondoshia. Boom shakalaka.